بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1447, darsa ya sasa hivi ni al-usul thalatha Imam Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Ingawa kuna jambo kabla ya kuingia kwenye darsa napendelea kuliweka wazi na kuna umuhimu wa kuliweka wazi. Mwanzo nakumbusha kuwa suala la ar-rudud dhidi ahli al-bid'a ni jambo ambalo lina manufaa mengi sana, haswa katika kuihami sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na biidhnillahi ta'ala kuwaokoa watu kutokamana na kupotezwa na ahlul bid'ah. Na hili ni jambo muhimu sana. Na wapo katika watu ambao anapozungumza mtu dhidi ya ahlul bid'ah na kupambanulia watu yale makosa waliokuwa nayo katika sheria wanayoeneza katika mujtama, kila mmoja ana ushauri wake, pamoja na kuweza kuwa si msomi wa dini, lakini na yeye pia atatoa ushauri, mimi naona. Sasa katika mazungumzo ambao mara nyingi utasikia akizungumzwa ni kuwanyoshea vidole as-salafiyun kuwa wao kazi yao ni kushughulikia aibu za watu tu pindi wanapofanya rad. Kuna faida mzuri nimeiona ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Fathu Dhil Jalali wal Ikram, ambao ni sharh ya Bulugh al-Maram. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, الرد على الباطل, kuirudi batil, سواء بدعة قولية au aqadiyya au fi'liyya, iwe ni bid'a ya maneno matamshi au ya itikadi au ya kitendo, huwa alhaqu, ndio haki. Kule kuirudi ile batil ndio haki. Wa tarkuhu huwa alaibu, na kuiwacha ile bid'a ikaenea ama uongo wa ahlul bid'a ukawachwa uenee, basi ndio aibu hiyo. Wa idha qila liman yaruddu dhalika, na anapoambiwa yule anayerudi hiyo bid'a, ishtaghil bi'aibika an uyubi ghayrika, jishughulishe na aibu zako kutokamana na aibu za wenzako, wacha kuangalia za wenzako, jiangalie wewe. Sheikh asema qulna lahum, tutawaambia wa hadha min aibi in lam arudda ala albatil, na hii pia ni katika aibu yangu ikiwa nitaiwacha ile batil, pia ni aibu yangu. Lianna ar-radd ala albatil wajibun, Kwa sababu kuirudi batil ni jambo la wajib, si khiari. Ndio ukaona ahlus sunna salafiyun wakiona jambo la batil huwa hawaliwachi, walibainisha kwa umma ili watu wajiepushe na watu wa batil, wakae mbali na ile batil inayoenezwa. Tuliwahi kutaja hapa kuwa ahlul bid'ah na wale wanaowanyoshia vidole kuwa ni mashehe wao mara nyingi hutumia uongo, kadhib, katika kupeleka yale mambo yao na kupitisha itikadi chafu chafu kwa Waislamu wasiojua. Nitawapeni mfano. Mimi nimeona klipu jana tu ambayo ilikuwa yazunguka. Kuna kikundi cha makhurafi wako kwenye shamba ya mkulima fulani. Kisha yule mkulima asema maneno kwa maana ya maneno yake, alikuwa hapa shambani kwangu mazao kila wakati twapata, pamoja na wengine waweza kuwa wakosa sababu ya dua za hao mashekhe hapa. Dua ni kitu kizuri, kiombewa dua ni kheri, lakini tumwache huyo mkulima. Akatokea mmoja katika wao, naonyesha ni katika mashekhe wao, yeye akasonga mbele hivi katika shamba la yule bwana kwenye saladi pale, kulikuwa na saladi nafikiri pale chini, sasa zilikuwa rangi ya kijani. Akasema hii ardhi imepata baraka kwa sababu wametembea watu wema juu yake. Akamtaja fulani alitembea juu yake, ndio maana kila wakati iko rangi ya kijani. Lakini we angalia kwa akili timamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wanatembea Makka, wakatembea Madina, mpaka leo kumei nyasi. Si umeelewa? Makka pale anatembea sana kwao alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda Makka ukaone vile kuko na jua lilivyokuwa kali. Na Madina masahaba wameishi pale, bali walikuwa wakulima haswa, wakilima radhiallahu anhu. Wamepita njia ngapi pale? Hatukuona katika tarehe alivyopita sahaba njia fulani, basi ikawa kwa mea nyasi. Na ndio mmoja katika wazee wetu akasema basi aende kule Yemen, kule Hadramut, aende akakanyage kanyage kule kume mimea, manake njangwa kule. Sasa hizi itikadi ambazo hazina msingi wowote wanazojengea watu ili wawatukuze watu, wasipobainishiwa mwisho watakuja kuabudu watu, waone kuwa wana uwezo wa kuleta madhara ama manufaa. Naudhu billah. Sasa kuna swala hapa tuliwahi kulitaja la shekhe mmoja katika hawa makhurafi, akasema kuwa alikuwa yuwasoma majina ya wale waliouawa vita vya Badr, soma fulani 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 wako Badr kule. Kisha akasema hawa 14 katika shuhada Badr ndio wamezikwa hapa Badr, na kuna wengine 40 katika mashahidi wa vita vya Badr wamezikwa Tarim. Hivi ndivyo walivyosema. Kuna wengine 40 pia katika shuhada Badr, katika shuhada Badr wamezikwa Tarim. Sisi hapa tukataja kuwa huu ni uongo, na ile clip ikaenea sana. Hasa jamaa katika kusikia yale maneno ilikuwa usawa, pengine labda angesema nateleza ulimi, Basi binadamu, kwani binadamu gani ambaye hakosei? Angesema mimi nafikiria pale akili yangu ilikuwa haiko, mmekosea, basi aishe. Lakini mimi natumia clip hapa, yule bwana atetea kuwa yale aliyosema ni sawa, na ndani akatumia lugha ya kejeli, lakini sisi hatutotumia lugha ya kejeli ambayo twaweza kuitumia, lakini twende taratibu ili tuwabainishie wale wasikilizaji waelewe kwa huyu bwana ni mbabaishaji, si kweli anayoyasema. Unkosea basi unkosea, usiwadanganye watu. Semaje bwana?
Hapa. Haya ambayo nimeyatanguliza ilikuwa ni ujumbe lazima ujibiwe. Hapa Mombasa. Haya ndio nataka haswa kuyazungumza hapa. Haya ambayo nimeyatanguliza ilikuwa ni ujumbe lazima ujibiwe.
Anzungumza mimi hapa, sikizeni.
Hapa Mombasa kuna naweza kumuita shekhe ama naweza kuita bwana mmoja ambaye Alimamu al-Bukhari kwake yeye kitambara cha mkono, ambaye ulama wote kwake yeye wa tasawuf ni vitambara vya mkono kwake yeye. Shekhe huyu mdomo wake kama shimo la choo ambalo ukilifungua huwa latoa harufu, bimaana hasimami sehemu yoyote kuzungumza ila hutukana hutukana hutukana. Yani mashekhe wote hawana mipango, hawana adabu, hawana elimu, yeye peke yake ndio. Na hakikata al-amri, ndugu zetu wasalihina kama Ustadh Muhsin bin Ali Bute, ndugu yake Ustadh Muhammad.
Tayeb, mwanzo ameanza kuzungumza kwa kusema kuwa yule aliyemsema mdomo wake kama choo na maneno mengine alizungumza, nimeyasikia nyinyi, na kuwa Alimamu al-Bukhari ni kitambara cha kufutia, na si kweli, maneno ya uongo tu asingizia. Sisi ndio hatuwasikii nyinyi mkisema qala al-Imamu al-Bukhari, wala tuwasikii mkiwarudia ulama us-salaf katika yale mnayoyaitakidi. Asema mashekhe wote wa kisufi hawafai. Ikiwa ni huu sufi mlionao nyinyi wa kuabudu makaburi na kupiga ngoma na kucheza, basi hata Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ndiye aliyesema ma raaitu sufiyan aqilan qattu. Si mimi nilisema hivyo, sijamuona sufi mwenye akili kabisa. Hawa ni maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Na ikiwa wakusudia, na huyo aitwa Sheikh Abudi, Abudi, ikiwa wakusudia hawa mashekhe walioko huku kwetu katika kanda la pwani kuwa ni wanawavyuoni, taratibu, hakuna wanawavyuoni hapa, wanafunzi tu, wanafunzi, hata sisi pia wanafunzi tu. Wewe ushaona hapa mfano Sheikh Al-Albani hapa, ushaona mtu ana daraja mfano Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen ama Sheikh Al-Fauzan? Kwa hiyo tuweza kusema kuwa tukubalini kuwa ni wanafunzi, usijipandishe daraja ambayo hatujafika sote. Na ukiwa msufi sasa ni ahashafan wasua kaila, tende mbovu kisha wapunja katika mizani. Mwanzo kajitengeze itikadi, uitakidi itikadi ya kisawasawa ya ahlus sunnati wal jamaa kabla ya kujivuna katika upande wa usomi. Lakini mmeona ile lugha chafu wanaoitumia kuhusu kuwa hawazungumzi isipokuwa watukana. Hayo maneno aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akibainisha hali halisi ya masanamu waliokuwa wakiabudu Makuraish, walikuwa wakisema inna Muhammadan yasubbu alihatana, Muhammad huyu yuwatusi miungu yetu. Ikatafsiriwa kubainisha ile haki na Makuraish kuwa ni matusi, lakini ni kuwa ile haki yabainishwa na watu wote wa batil hivi ndivyo walivyo. Ile batil yao ikiwekwa wazi, Yageuzwa yale maneno ambayo haya nini? Ni matusi yatutukana. Bimaana atufanya sisi hatuna akili. Na wazee wale waliopita wote walikuwa wakiyafanya haya mambo hawana akili. Kwa hiyo walikuwa wakitafsiri namna hiyo. Kwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuna mfano wake kwa tabia na ameambiwa maneno haya, kuambiwa leo watu wa sunna si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Lakini hayo tuyawache, hizo ni habari tu yazungumza. Bado tujafika katika ile maudhu ambayo tuliigusia pale.
Ustadh Hussein na wengine wengi wamesimama katika walimu wetu kueleza haya. Na sisi hupata misukumo mikubwa sana jamani, ikiwa hamutoeleza haya hawaziwazi mtaonekana nyinyi hamuko katika sawa. Kuna clip yazunguka kutoka juzi, mimi mwenyewe nimesikiliza hata nikacheka. Mwaka jana nilikwenda Umra, tulikuwa kuna grupu lingi la watu, tukaenda tukatembelea Badri, tukaeleza kuhusu masahaba waliozikwa Badri na wale walioandikwa maina yao pale, na kwamba katika ahlu Badri pana wengine wamezikwa Tarim Hadhramaut. Ukienda Zambal pale, ukiingia Zambal utapata pana ukuta pale kabla ya kwenda katika upande wa Yamin kwenda kukina al-Imam al-Faqih al-Muqaddam na wengineo, upande wa mbele utaona pale kuna ukuta pale, ule ukuta ndani yake umezikwa masahaba wa Badri takriban na zaidi ya 40, takriban 70 wamezikwa pale ni ahlu Badri. Tulipozungumza shuhada Badri, mashahidi wa Badri, yule mzuka wa chore maskini alielewa kwamba neno shahidi peke yake ni yule aliyeuliwa katika vita tu, yamaanisha hivyo.
Tayeb, mpaka hapa tueleza lile tukio la yeye kwenda pale Badr. Na kwa kweli tukio lilivyotokea ni kuwa alisoma majina ya shuhada Badr. Baada ya kusoma majina ya shuhada Badr akasema hawa 14 wamezikwa hapa. Mmesikia vizuri. Lakini kuna wengine 40, lakini sasa amezidisha, sema 40 mpaka 70. Hao wamezikwa wapi? Wamezikwa Tarim. 40 mpaka 70. Hao wamezikwa Tarim. Na akataja ile sehemu waliozikwa. Nataka nikwambie kitu Bwana Abudi, si watu wote unaowazungumzia hawapajui Yaman. Sisi kwetu Yaman, asili yetu sisi tutoka Yaman, Hadramut, na familia nzima iko kule Yaman. Na juzi natoka Yaman wiki mbili zilizopita kuwatembelea watu wangu kule. Sasa Tarim mimi mmeishi, kama ni ile mnaoita Darul Mustafa, sisi tunaita Darus Safta, pia kule tushakwenda pajua. Lakini alivyozungumza hivi na confidence mpaka mimi nikajishuku, ambaye nishaishi kule, nikajishuku sije kama mimi sijaona, labda anaona yeye, mimi sikuona. Huwezi kukataa, kuna kitu anaona. Bas juzi tulivyokwenda Yemen na wenzetu tulikuwa pamoja, tukaenda mpaka makaburi ya Zambal, tukafika pale tukafuata yale yale masharti yake, sema ukienda hivi ukienda kulia. Wallahi arrajul kadhab, hakuna hata kaburi moja la sahaba. Na hata wale wenyewe waliokuwa pale ambao ni wakazi wa pale, wazaliwa wa pale, kuna mmoja ambaye ni mwenzao sufi pale pale, tukamuuliza kuna masahaba hapa wanzikwa wa Badr? Sema فين هنا عندنا احنا والله ما نداري ما بدي سمعتنا صحابي في تريم. Asema sijasikia mimi kuna sahaba nzikwa Tarim, wacha kuwa masahaba wa Badr, sijasikia mimi kuna sahaba nzikwa Tarim. Asema ukienda kulia, ukienda hivi, hakuna hicho kitu. Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, wallahi lau kungelikuwa na kaburi la sahaba mmoja tu, wacha 40 na 70 pale Tarim, wangejenga jengo wewe hujawahi kulisikia. Manake hayo makaburi anayoyataja yeye Ukienda yamejengwa yote. Yote yamejengwa. Na wale mashehe zao wale wamejenga pakubwa zaidi, bali wameweka mpaka makuba. Wengine wanatengezewa vyumba haswa, watu hufanya itikafu ndani. Alafu wote utakuta kuna majina ila masahaba, hakuna hata kaburi moja la masahaba. Sasa haya yatoa wapi wewe? Mimi ukiniambia sasa hivi nazungumza, ninakwenda mwenyewe bwana na wenzangu, labda mimi nitakuwa sielewi na wenzangu tukaenda mpaka pale, tukaingia ndani, tukayatafuta we, na jua kali lile hamna. Labda pengine aweza kusema kuna mtaa wa nyuma hapo, kuna makaburi katika mtaa waitwa Budur. Basi akasema pale, hata kuna klipu moja, kijana mmoja wa Kihadhrami sema hapa wamezikwa yani masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Tukenda pia hapo. Mwanzo yajengwa kidogo kidogo, hakujengwa pakubwa. Ingelikuwa masahaba ingejengwa pakubwa. Pale mahali bwana, nataka niwafundishe kitu. Hapaitwi Badr, paitwa Budur. Budur ni jamaa ya Badr, mwezi ule mmoja, ikiwa mingi itwa Budur. Sasa wale wao waitakidi ni watu wema, wakawaita Budur, yani ni kama mfano wa Badr wa mwezi, wamezikwa pale, si masahaba. Na hayo tukayathibitishia kupitia jazakallahu khair, kupitia mwenyeji wa pale pale mtaani, amezaliwa pale. Sasa hawa si masahaba, hawa ni watu tuitakidi sisi ni watu wema, wamezikwa hapa kando. Kiufupi, Tarim hakuna hata sahaba mmoja amezikwa. Wachilia mbali shuhada Badr, sasa ita shuhada Badr, ila shuhada Badr talijia. Kwa hivyo hili jambo ni uongo, si kweli. Na mimi nawahakikishia tumekwenda wenyewe mpaka pale. Yani hili tukio lilivyotokea imeingia na wakati mbaya kwake, maana ndio wakati twenda Yemen. Na ndio maana nimechelewa kujibu. Yani ule wakati tuondoka twenda Yemen na yeye wazungumza maneno. Ikabidi niende tena pale makaburini Zambal pale, tukaangalia, hatukuona haya anayozungumza. Kwa si kweli. Msiwadanganye watu, kubali tu wewe bwana, mimi niliteleza, nilikosea, nilikuwa nafikiria, basi hakuna, basi usifanye kibri. Lakini hapa mwisho akazungumza mazungumzo ambayo yeye hesabu ya kielimu. Mwanzo akatumia lugha chafu sana, akaita yule aliyezungumza bahalulu wa chooni. Lakini hutoona mtu khurafi yoyote akisimama akisema sasa hii lugha gani? Si matusi haya. Yani mimi sishindwi kusema wewe Sheikh Zambal, watu wote watakuita Sheikh Zambal, lakini mimi situmii hilo. Mimi nasema tu makosa wewe kusema bahalulu wa chooni si lugha nzuri, si sawa. Kwa hivyo usitumie maneno kama haya. Alafu huku mwanzo wakataza. Umeona mwanzo yuwakataza hayo hayo, alafu yeye yuangukia pale pale. Asema huyu wasikia shuhada, afikiria neno shahidi basi maana yake ni aliyekufa katika vita tu. Na hapa ndio akaanza kuwachezea watu akili. Haya tumsikia sema nini, alafu nitaeleza haya ya kudai kuwa sikuelewa na wengine pia hawakuelewa, yeye ndo ameelewa. Kwa nini umpata tabu basi ya kueleza watu kama watu wameelewa? Jambo ambalo laeleweka hauna haja ya kulipambanua na watu waelewa tu.
Sasa tukikwambia kwamba Mungu pia huitwa shahidi katika majina ya Mungu, sikunao ashahid. Sasa Mungu naye ameuliwa katika vita mpaka aitwa shahid. Ashahid katika lugha ya Kiarabu na katika sharia ina maana ya aliyeuliwa katika vita, ina maana ya aliyehudhuria sehemu. Faman shahida minkum shahra, sio aliyeuona mwezi, aliyeushuhudia, ay hadhara shahra Ramadhan. Mtu ambaye amehudhuria mwezi wa Ramadhani akawa yuko hai, basi na aufunge. Haya tueleza kwa sababu waliopata wamepata mushkili mkubwa sana, na mushkili mkubwa hauko katika neno shahidi. Neno kubwa ama mushkili mkubwa ni kule kueleza kwamba kunao waliozikwa katika shuhada Badri, pana waliozikwa wapi? Tarim.
Yeye akasema inawezekanaje shekhe, watu wameuliwa Badri Saudia wende wakazikwe? La, tumekusudia shuhada Badri, waliohudhuria vita vya Badri. Katika jumla ya wale masahaba pana wale ambao wakati wa Sayyidina Abu Bakar, wakati wa hurubu ridda, walipelekwa katika vita, wengine wakaangukia Yemen, Hadramut, Tarim, wakazikwa katika makbaratul Zambal, masahaba wa Badri. Na masahaba wako wengi ambao wamezikwa sehemu tofauti tofauti. Pana masahaba ambao wamezikwa Egypt, Masri, pana masahaba ambao wamezikwa Urdun, na pana masahaba ambao wamezikwa Filistini, pana masahaba ambao wamezikwa sehemu tofauti tofauti katika dunia. Si kila sahaba wa Mtume amezikwa Makka ama amezikwa Madina. Lakini tabu za watu hawa ni kama wale ambao tumeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, la yuqatilunakum jami'an.
Hapo takuja. Kwa hivyo akadai hapa kuwa watu hawaelewi maana ya shuhada. Mwanzo atakaofahamu kitu kimoja, ukirudi katika kitabu cha Usul Tafsir, Sheikh Ibn Uthaymeen suala kama hili amelitaja, akasema alipokuwa azungumzia kuhusu almarji'u fi tafsir alquran, akataja ma taqtadhihi alkalimatu min almaani alshar'iyyati au allughawiyyati hasab as-siyaq. Kisha chini hapa akataja jambo, fa in ikhtalafa almaana alshar'i wal-lughawi ukhidha bima yaqtadhihi alshar'i. Wewe kwa mfano, au tuchukulie huyu bwana asoma majina ya watu waliouawa katika vita vya Badr, asema hawa ndiyo shuhada Badr, na kuna shuhada Badr wengine. Maanake nini? Hii karina iko wazi kuwa wewe ulichokikusudia ni wale waliouawa katika vita vya Badr. Na shida mimi simlaumu kwa sababu Kiarabu si lugha yake, Kiarabu si lugha yake, na hapa ndipo akashindwa kufahamu kutofautisha, labda ikiwa tutampa husnu dhanni. Lakini nitawapeni mfano. Ikiwa kutakhtalifiana maana ya kilugha na maana ya kisheria, quddima shar'i, itatangulizwa maana ya kisheria, usiwachezee watu. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema, Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja mfano, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Qala fas-salatu fi al-lughati ad-du'a, sala katika lugha nini? Ni dua. Wa fi ash-shar'i huna, na hapa katika sheria, alwuqufu ala almayyit lid-du'a lahu bi sifatin makhsusa, kusimama kwa yule maiti kumswalia, kwa kumwombea dua katika sifa makhsusa ambayo ndio ile swala. Fayuqaddamu al-ma'na ash-shar'i, kwa hivyo hapa yatangulizwa maana ya kisheria. Na ikiwa itatokea karina kumetofautiana baina ya hili neno ambalo linatumika kisheria na katika lugha, mfano khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, bado limetumika nini? Neno sala. Falmuradu bis-salati huna ad-du'a, kulingana na siyaq hapa itakuwa kilichokusudiwa ni dua, na hii iko wazi. Sasa wewe tutajie majina ya shuhada Badr hawa hapa, kisha useme na shuhada Badr wengine wamezikwa wapi? Wamezikwa Tarim. Sasa ikiwa sisi hatuelewi, hebu ngoja nikueleze. Ikiwa unataka kuelewa kuwa kinachotangulizwa ni maana ya kisheria, angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ma ta'udduna ash-shahida fikum, nyinyi mwamuhesabu nani shahidi kati yenu nyinyi? Mtu aitwa shahidi nani? Masahaba walikuwa hawajui kama Allah ndiyo shahidi pia, walikuwa hawajui kadha. Wakajibu nini? Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid. Umeelewa sasa? Sasa sijui nani mbahlulu wa chuoni. Wewe mwenyewe unasema bahlulu wa chuoni hawaelewi. Hawa masahaba ambao ni Arabun aqhah, ni Waarabu wa kisawasawa, Waulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ta'udduna ash-shahida fikum? Qalu ya Rasul Allah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid. Alafu uje utuzungumzie, yani unataka kuchezea watu akili namna hiyo baba? Basi hivyo sasa sisi tukufundisha kitu. Wale waliohudhuria vita vya Badr utasema hadha mimman shahida badran, usemi hadha min shuhada'i Badr. Haa, ikiwa hakuuawa katika vita vya Badr wasema hadha mimman shahida badran. Hamza alihudhuria vita vya Badr akapigana na ushujaa kisawasawa, wakashinda, lakini aliuawa katika vita gani? Vya Uhud. Hamza aisabika ni katika shuhada Uhud. Na wewe ukaja ukasema Hamza ni katika shuhada Badr. Ndugu yangu wewe kama ni katika mtihani ushakula rongi baba. Au mwalimu akuhurumii. Yani utakuwa wewe umefika upeo wa kutojua na ujinga. Yani wewe hujui kama Hamza aliuawa katika vita vya Uhud. Kuna mtu ambaye yujulikana zaidi aliuawa katika vita vya Uhud kama Hamza radhiallahu anhu warda. Kwa hakuitwa katika shuhada Badr, ameitwa katika shuhada Uhud. Sababu sasa hii wazungumzia kitu kingine hapa. Alafu pia waweza kutumia lugha hii nyingine ambayo pia ukiitumia itakuwa sawa. Ungesema na hakuna Tarim kule, hakuna sahaba aliziko Tarim. Hii ni maneno, ni zile zao tu waziongeza zile. Lakini ungesema kwa mfano na kuna 40 katika wale waliohudhuria vita vya Badr kwa Kiswahili ungeeleweka. Au Kiarabu kusema mimman shahida Badran, ama ukawaita minal badriyin. Nitakupa athar. Sababu sisi alhamdulillah haya tunayozungumza tunazungumza kwa dalili, hatuzungumzi maneno kwa kutunga tunga. Alafu sijui nyinyi makhurafi mwaichukulia vipi dawa salafia? Nyinyi mwaichukulia dawa salafia ni dawa ya kucheka cheka, mchezo mchezo. Wewe wakabiliana na watu aina nyingine, sio wale mahizbi mliokuwa mkifanya mijadala ya ajabu ajabu ya bakora kwenye mimbari ya Ijumaa sijui ya nini. Hao ndio unadili na wao. Wewe wana salafiyun ndio hao, na wale wengine wasiojifahamu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu salla ala Sahl ibn Hunayf, alimsalia Sahl ibn Hunayf fakabbara alayhi sittan. Na hii faida pia tukupa pia, salatul janaza ina takbira sita, si mkashtuka makhurafi. Iko hii imethibiti ya hadithi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akajua huku nyuma watu watamshangaa ameleta takbira sita. Thumma iltafata ilaina, pokezi asema Abdullah ibn Mughaffal asema akatutizama, faqala innahu badriyun. Hakusema innahu min shuhada'i Badr, sababu huwa kufa shahidi, hakufa kwenye vile vita, amekufa nyumbani. Akasema innahu badriyun, ay mimman hadara ghazwat Badr, huyu ni katika wale waliohudhuria vita vya Badr, ndio maana mmepiga takbira sita kuonyesha cheo chake ni kikubwa sana. Kwa waitwa badriyun, na mmoja muta badriyun. Lakini kama nilivyotaja mwanzo, siwezi kumlaumu sana kwa sababu Kiarabu si lugha yake, si lugha yake. Angelikuwa Kiarabu ni lugha yake tungemlaumu sana. Sasa yeye angesema kwa sababu Kiarabu si lugha yangu mimi nimekosea, lakini kusema kuwa ili jambo eti yuwajaribu kujustify kuwa aliyosema ni sawa sawa, jamaa taratibuni, usifanye kibri, usifanye kibri. Umekosea basi alhamdulillah, nakosea, jazakallahu khairan, nikosoa yashaisha. Kaendelea kuzungumza na lugha aliyotumia huku mbele pia, sikilizeni vizuri.
Illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yani hawawezi wakajitokeza waziwazi hapa, sasa njoo bwana tuzungumze kilimo, huyu hapa huyu hapa, zungumza kupa nipa ni nikupe. Wao ni min warai hijab, nyuma ya pazia. Mtu akae tena akwambie bwana picha na video ni haramu, sura zake hazionekani, ni sauti isikike, itikadi yake kwamba sura ni haramu kuonekana. Kisha katika hizo rudud atatoa picha za watu tele, mfano wake.
Tayib, katika suala hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyesema kullu musawwirin fi nar, Wala sio sisi. Sisi tufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maonyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukajiweka mbali na hilo jambo. Lakini hapa akazungumza kwa kejeli hili jambo, kama ambaye hawa watu wajificha. Hatujifichi sisi, si twaishi Mombasa hii mnoishi. Sasa hata siwaelewi nyinyi makhurafi. Mtu akiwajibu mashekhe zenu akawaweka sawa, aambiwa atafuta nini? Atafuta umaarufu. Nini maana yake umaarufu? Ataka kujulikana, si ndio? Sasa kama sisi je, waona malengo yetu twazungumza haya kwa ajili ya kujulikana, si tungeweka na mavideo basi na mapicha ili tuonekane, watu wote watujue. Lakini sio malengo yetu hayo. Alafu kusema kwenye rudud waweka mapicha ya watu, watu wachukua zile clip watengeneza wenyewe, wala sisi hatujui chochote katika mambo. Yani nyinyi makhurafi, mimi nishawaambia mara kadhaa, lau kama ningelikuwa mimi najua ya mambo ya kompyuta ya kutengeneza hizi clip, mngekoma nyinyi, msingelala nyinyi, wallahi alazim. Na mimi ningelikuwa kila siku nalala saa 7 saa 8 nao mpaka watu wajue ni watu aina gani. Lakini sijui hapa yenyewe kwa rekodiwa hapa msikitini, hata sijui wabofa wapi wabofa nini, sijui chochote katika hayo. Mimi kazi yangu nakaa hapa na wanafunzi nasomesha, alafu tusomeshana msikitini wazi, hakuna mtu ajificha hapa, tuko msikitini. Hata tunazungumza msikitini, si hati kuna kujificha. Tujifiche kwa lipi yani? Mna pembe? Hakuna mtu ajificha. Hati wajificha, tujifiche kwa nani? Kwako wewe? Lesh ايش عندك قرون? Yani una pembe wewe ndio sisi tujifiche kwako tusikuone, sio? Ikiwa ni jambo la taswiri, sisi tuitakidi ni haramu, ndio maana tukajiweka mbali nalo. So Mtume sallam ndiye aliyesema maneno hayo. Sasa usifanye istihza na jambo ambalo amelizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo labda hujaelewa wewe sababu gani. Sasa ndio maana nasema siwaelewi hawa watu. Mara nyinyi mtaka umaarufu, hatukuvuta mavile, mwajificha. Sasa vipi? Hii yanikumbusha wakati mmoja tuko Majengo pale nyumbani, kuna bwana mmoja amwambia mwenzake, kama mwanamume kweli wewe simama. Yule yuenda zake yule jamaa akisimama, mbona uendi? Mbona uendi? Wallahi alazim. Sasa tumekaa pale twacheka, yule jamaa yajua kama huyu hamwezi, yuacheka yuenda zake. Kama mwanamume kweli mbona usimami? Amwambia tena. Yule bwana yusimama yamwangalia, mbona utembei? Amwambia hivi. Ndio hawa makhurafi sasa. Yaani ukifanya hivi uelewe zungumza nini. Tumalizie bana. Alafu nitalizungumza hili swala ambalo talimalizia hapa.
Ni kama kumwambia mtu bwana zina ni haramu, lakini mfano wa zina ni hunu. Yaani akili zao habari zimepatikana na. Kwa hivyo tuwaomba hao, ikiwa ni wanaume kweli, tutumie lugha hiyo ikiwa ni wanaume kweli, vijana wetu wako. Mohsin, hebu mkono bwana. Uko tayari? Uko tayari? Haya, Mohsin na elfu wako nyuma yake, wako tayari. Ikiwa ni wanaume kweli, nyinyi mna elimu ya kutaka kuelezwa hayo kwamba ni ya sawa ama si ya sawa, mushkili wowote mlionao katika tarika wako masimba hawa watapambana na nyinyi. Lakini ikiwa masala ya kukaa nyuma ya pazia kwenye kompyuta, mtu azungumze atakalozungumza, edit atakavyo edit, atoe atakavyotoa, basi itakuwa ni kazi kubwa kila siku kueleza na haya. Kwa hivyo nimependa kwa
Haya. Kazungumza swala hapa ambalo wao mara nyingi hupenda sana kulizungumzia, na hapa akazungumza lugha ambayo si kwa kweli si lugha ya kielimu, ni lugha ya kihuni. Sema kuwa kama mwanamume kweli bodi. Wafikiria wanaozungumza watu wa biriani na pilau. Abudi maskini. Wacha tu waulize makhurafi wenzako wa Majengo huko. Nenda kule kwa makhurafi wa Majengo waulize masalafi wako wapi, watakuelekeza. Hizi si lugha za kutumika hizi.
Tena usimtumie kabisa na kuonya kitu kimoja, usimtumie mtu wa majengo lugha hiyo, aweza kupiga kichwa. Yani mbele yake kwambia hivyo, aweza kukupiga kichwa ukishtuka mtama, ukishtuka ya nini? Hizi lugha za kihuni huni, si lugha za kielimu. Lakini wacha sisi tueleze kielimu kwa nini salafiyun hawakai na hawa watu wakafanya mijadala, nipe nikupe, wewe mwenyewe kwamba nipe nikupe, nipe nikupe, yani ile kama mambo ya kama misemo ya leso yale. Jamani, yataka tufahamu kitu kimoja. Mara nyingi hili suala la mijadala au mwanzo aslan salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, hili jambo wamelikataza, na mara nyingi ukilitazama kwa makini utalikuta kuwa ndani yake hakuna ikhlas, ni kila mmoja kutaka kujionyesha yeye wajua zaidi kuliko mwenzake, na mwisho wa kwisha wale watu wa batil, hata siku moja sijaona mtu akisema mimi nakubali hiyo haki naifuata. Ni mashindano tu. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala asema, amma al-ba'ithu ala hadha fahuwa at-tarafu'u biidhhar al-ilmi wal-fadli والتهجم على الغير بإظهار نقصه، وهما شهوتان باطنتان للنفس قويتان لها. Kile kinachowapelekea hawa watu mfano wao kupenda sana haya mambo ya mjadala, njoo mjadala, ni kutaka kufanya kiburi juu ya watu. Na ingelikuwa ni mkweli basi hili la shuhada Badr pia sungelikubali, ukaonyesha kuwa wewe wapenda haki. Sasa tushakuona hili dogo hili limekushinda kulikubali ambalo liko wazi, wewe utakubali lipi? Yani malengo ya huyo mjadala ni nini? Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina dhalamu minhum. Ukimwona mtu ana inad, achana naye. Na sisi tumeona ahlul bid'ah wana inad. Al-Imam al-Ghazali aendelea kusema ni malengo yake ni at-tarafu', kujinyanyua na kujidhihirisha kuwa na ilmu na fadhila kuliko wengine, na kuwavamia wengine kudhihirisha kuwa wana upungufu. Na ndio ukaona hapa hata kujiweka yeye, yani yeye level yake iko juu sana. Kuna wanafunzi 1000 hapa. Jamani, lugha hii hata sisi pia tuweza kuitumia. Mimi nataka nikuhusie kitu kimoja. Mwanzo, Alakh Abud, wewe ungeanza kuhifadhi juzu amma na tabaraka. Juzu amma na tabaraka, nenda kazihifadhi. Zihifadhi vizuri. Wacha hao walioko chini. Hata mimi naweza kuambia wanafunzi hapa walioko mbele yangu, nani atamfundisha kaida ule mtoto wake kija hapa? Nani atamfundisha? Ha? Na hakika hawajui kusoma kaida nurania. Wala sishuku ile. Sasa lugha hii mata mtu yote anaweza kutumia, anaweza kusema onaje, nani hapa? Nani hapa atawafundisha wale wakija? Wewe wafikiri hawa watu wankaa hapa misikitini wahifadhi mutun, walihifadhi Qur'an, watu wamekaa kwenye ilmu masaa 24, kinachotenganisha wao na kusoma ni kulala peke yake. Waje kutuletea watu kwenye matari bana, taratibu bana, pole pole shekhe. Hata wewe kukaa na ukiangalia wakaa wajadiliana na mtu kitu kimejaa nyimbo za maulidi, si wajidharau wewe, wajishikisha hadhi yako bwana. Lakini hii ndiyo tabia yao, wapenda haya mambo. Lakini chukua maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Ma'n ibn Isa rahimahullah ta'ala yaqul: انصرف مالك بن أنس رحمه الله تعالى يوما من المسجد وهو متكئ على يدي. Siku moja Imam Malik rahimahullah alitoka msikitini akiwa ametegemea mkono wa Ma'n ibn Isa katika wanafunzi wake rahimahumullah. Qala falahiqahu rajul, mara akaja bwana mmoja, kana yutahamu bil irja, yule bwana alikuwa atuhumiwa itikadi yake ni ya murji'a. Faqala ya aba Abdullah Isma' minni shay'an ukallimuka bihi, sikiliza, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Wa uhajuka, nataka kusimamishia hoja, nikutolee hoja, nipe nikupe, nipe nikupe. Anambia Imam Malik rahimahullah, Imam Dar al-Hijra, wa ukhbiruka bi ra'yi, mimi nataka kukueleza wewe rai yangu. Qala fa in ghalabtani, ikiwa utanishinda, mfano tuchukulie umenishinda, itakuwaje? Qala in ghalabtuka ittabi'ni, nikikushinda itabidi unifuate mimi. Qala fa in rajul jaa akhar fakallamana faghalabana, kwa mfano mtu mwingine akaja akazungumza na mimi na wewe akatushinda sote wawili, hizo hoja zako na zangu, akatushinda sote wawili. Qala nattabi'uhu, tutamfuata huyo aliyekuja. Faqala Malik, al-Imam Malik akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bidinin wahidin, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini moja. Wa araka tantaqilu min dinin ila din, na mimi nakuona wewe toka kwenye dini moja uenda kwenye nyingine, waruka huku ukirudi kule. Sisi tuwaambie ni kitu kimoja nyinyi makhurafi. Alhamdulillah, kwa neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala sisi tumeifahamu sunna, na si kwa sababu ni waerevu, la, ni neema na fadla, fadlan min Allah wa ni'ma. Na tusema alhamdulillah, alhamdulillah kathira, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema aliyotupa. Kwa hivyo ikiwa nyinyi hamjaifahamu sunna, nendeni mkasome, wasikilizeni wanaovyuoni wa sunna. Sisi tushaielewa sunna, kwa hatuna shaka sisi na kile tunachokifuata. Jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala faqala ya Aba Sa'id ta'ala hatta ukhasimaka fi ad-din, njoo hapa nijadiliane na wewe katika dini. Faqala al-Hasan amma ana faqad absartu dini, ama mimi nishaiona dini yangu, nishaielewa, naifahamu, nimeisoma. Fa in kunta adlalta dinaka faltamishu, ikiwa wewe dini yako umeipoteza nenda kaitafute. Na sisi pia tuwaambieni nyinyi makhurafi, ikiwa dini yenu mmeipoteza nendeni mkaitafute. Na tuwahusia someni vitabu vya salaf, mtayafahamu yale tuliyofahamu sisi. Lakini ikiwa wapo katika mashehe zao ambao huwaambia msisome sana, mkisoma sana mtakuwa mawahabi. Kuna mmoja asema hivyo, msisome sana, mkisoma sana nyinyi mtakuja kuwa mawahabi. Kwa hivyo haya ndiyo maneno aliyoturudi nayo, mmeyasikia. Kuna hoja yoyote ya pengine labda ya kusimama? Kuna jambo la maana? Ni maneno tu wazungumza, na mengine maneno ambayo si ya sawa, si ya kielimu, maneno ambayo yazungumzwa na watu wahuni wahuni, si sawa kuzungumza hivyo. Kwa hivyo ikiwa tatizo la msingi kabisa lililokugusa ni kuwa watu wamesema hakuna shuhada Badr waliozikwa, watu washaelewa maana yake, na kuwa kumbe kweli tumeelewa maana ya shahidi wa vita nini, na tukakueleza kuwa mtu aliyehudhuria vita vya Badr ambaye hakuwa pale aambiwa vipi, hawaitwi shuhada Badr. Baba waweza kusema katika lugha ya Kiarabu hadha mimman shahida badran, katika wale walioshuhudia vita vya Badr, au waweza kuwaita hadha badriyun, na kiwa wengi badriyun, waliohudhuria vita vya Badr waitwa hivyo. Lakini huwezi kusema watu wamezikwa mfano Uturuki huko min shuhada Badr. Ni wangapi katika shuhada Uhud ambao walihudhuria vita vya Badr? Lakini waitwa shuhada Uhud. So ushatumia neno shuhada laeleweka kisheria kuwa ni wale waliouawa katika vita, na tumeeleza masahaba, Mtume sallam ameuliza, wakasema shahidi kwa wao Ni yule aliyeuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo nafikiri lishakuwa wazi. Na kitarehe waongeleta tu kwa mfano albidaya wa nihaya ama tarehe yoyote ambayo inajulikana ikatuonyesha kuna sahaba mmoja tu amezikwa Tarim, mmoja tu. Na turudia tena, lau kama kungelikuwepo na sahaba mmoja tu amezikwa Tarim, angejengewa hata ghorofa 5 juu yake pamoja na fundo juu, kama vile walivyozua kaburi wakasema la Mtume Hud alayhi salatu wassalam kule Hadramut. Sasa hivi wamejenga fanadi, wamejenga yani biashara, watu wako biasharani, wasema kuna kabri ya Hud, na si kweli, si kweli. Mtu aweza kuuliza, na wewe wajuaje si kweli? Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Ndio naambia mkiwa mwaizungumza Hadramut, tizameni mwazungumza na nani. Kwetu nyumbani alikozaliwa babangu mzazi ni hapo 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 mnapopaita sijui kabri Hud, na wazee wote wajua ni uongo. Juzi juzi tu si kitambo ndo wamezua hii. Sasa tukizungumza twajua tuzungumza kitu gani, si tuzungumza tu kwa kichwa chetu twatunga tu, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo msiwadanganye Waislamu. Na wewe Muislamu ikishakudhihirikia kuwa shekhe wako muongo, mfuate, mpe nasaha, atubie kutokana na huo uongo. Au haifai kupokea hadithi ya mtu muongo hata baada ya kutubia. Baadhi ya wanaoviona sema tosha, maana tuwajuaje ile tauba yake ni kweli ama si kweli? Hiyo ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwenye kupokezwa hadithi haikuwa kando. Katika jazaa ya muongo walikuwa hata akija kusema ukweli pia wamkatalia, kuonyesha tabia ilivyokuwa ni mbaya sana ya uongo. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. نسأل الله سبحانه وتعالى يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.